Hii ni Uhondo TV na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Taarifa kutokea Legal and Human Rights Center, taarifa kwa umma, kukamatwa kwa aliyekuwa meya wa Ubungo ndugu Boniface Jacob. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimeshtushwa na kusikitishwa na taarifa za kukamatwa kwa aliyekuwa meya wa Ubungo ndugu Boniface Jacob. Ndugu Boniface amekamatwa leo Septemba 18 mwaka 2024 akiwa maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa tulizopata kupitia mashuhuda na mawakili wa ndugu Boniface, namna ya ukamataji uliotumika haukuzingatia taratibu zote za sheria na hivyo kuzua taharuki. Huu ni mwendelezo wa matukio ya ukamataji usiozingatia taratibu za kisheria ambao umekuwa ukiongezeka kwa kasi bila mamlaka husika kutoa ufafanuzi wa kina pindi tu yanapojitokeza. Tukio hili la kukamatwa kwa ndugu Jacob ni sehemu ya mfululizo wa matukio ya kutisha, kupotea na ukandamizaji unaoelekezwa kwa wanaharakati wa haki za binadamu, hususani wanaotumia mitandao ya kijamii kuhoji na kukosoa mamlaka za nchi. Tanzania ni nchi ya kidemokrasia ambapo kila raia ana haki ya kuishi kwa amani na kujieleza bila hofu. Matukio ya ukamataji kiholela na utekaji dhidi ya watetezi wa haki za binadamu yanaashiria udhaifu katika uzingatiwaji wa utawala wa sheria nchini. Haki za kimsingi zilizoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo haki ya kuishi, haki ya ulinzi na uhuru wa kujieleza. Kamata kamata ya watetezi wa haki za binadamu ni ukiukaji wa wazi wa katiba, mikataba ya kimataifa na haki za binadamu. Ni muhimu kwa serikali na mamlaka husika kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha haki, usawa na demokrasia vinahifadhiwa kwa manufaa ya jamii nzima. LHRC inatoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama kufafanua tuhuma zinazomkabili Bwana Jacob na kuhakikisha uchunguzi unafanywa kwa wazi huku sheria ikifuata mkondo wake. Kuhakikisha sheria na taratibu zinazingatiwa katika mchakato wa ukamataji ili kupunguza taharuki kwa wananchi. Vitendo vya utekaji vinavyodaiwa kufanywa na watu wanaojitambulisha kama polisi vimekuwa vikiongezeka. Sheria zetu zinaeleza wazi taratibu sahihi za ukamataji na uwasilishaji wa watuhumiwa mbele ya vyombo vya sheria. LHRC itaendelea kufuatilia kwa karibu usalama wa ndugu Boniface Jacob ili kuhakikisha haki inatendeka na sheria inafuata mkondo wake. Imetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, imesainiwa na Dr. Anna Henga, mkurugenzi mtendaji.